Free kick ile, Siraj Juma weka maji ndani, anakwenda kuondoshwa na Iku Mohamed. Chisu sana Eric. Naingizwa ndani kule, wanapoteza umiliki ule. Agri Morris. Ado Mahundi. Eid Selman. Shaweka nzuri sana ile kwa Shabani Idi Chilunda, nafasi kwa weka ndani, bora kwanza Azam Football Club. Obrey Chola Chirwa anaweka mpira upara katika kamba. Andrew Ntala anapishana na cross ambayo inakwenda kumtizama Obrey Chola Chirwa. Anaweka kambani bao moja kwa Azam Football Club. Bao la mapema sana ile katika dimba la Nyamagana, mchezo wa ligi kuu ya kandanda Vodacom Tanzania Bara.
Kabisa, nafasi nzuri ambayo alitengeneza Azam FC wakati Alliance hawajajipanga, ilipigwa cross nzuri sana na goalkeeper wakati ana dive alikuwa hajaangalia pengine nafasi inaenda wapi. Nado alianza 1-2 nzuri sana, Shabani Idi akapiga cross, goalkeeper akashangaa, Obrey Chirwa anaenda kugusa.
Richard Ndumule. Good love Ndumule kwenda kupandisha ule mguu kwa Idi Suleiman, shika paji lake la uso.
Ukiangalia alinyenyua mguu sana na akamgusa kwenye eneo lake la mkono Idi Sel.
Shika ukuta watu wawili, Idi Suleiman pamoja na Bruce Kangwa. Azam Ndumule na kwa ndani kwenda kuondosha vizuri sana ile. Shabani Idi Chilunda, Kangwa Bruce pambana kweli kweli kule. Michael Chinedu, Siraj Chinedu jaribu shoti ya mbali kule, Michael Chinedu kamata mlinda mlango Mwadini Ali. Wanakiwa anacheka Mwadini Ali. Kwa upande wa benchi la Alliance Football Club,
Nafasi nzuri Michael Chinedu, walinzi wa Azam walimtazama tu, alikuwa mbali na Mwadini naye pia ukiangalia namna alivyosimama.
Idi Chilunda, Shaban kashafinya shuta mbali na kwa ndani na kucheza Andrew Ntala.
Nice try kwa Shaban Idi Chilunda kwa dakika hizi ameonyesha hai. Tazama, alimfinya mtu akaenda tandika shuti moja zuri sana, na walinzi wa Alliance namna wanavyojipanga, Wema Sadok na Eric Mrilo, ama Eric akienda Wema abaki, wanajikuta wanaenda wote ama wanabaki wote na kutoa nafasi kwa washambulizi wa Azam.
Hacheza kule Mahundi Joseph, nafasi nyingine kwa Azam, anaweka ndani kule. Muzi asema hapana, na kadi njano inatoka. Hey, Joseph Petro Mahundi, kuna jambo pale mara baada ya kuweka mpira kabala, lakini hata hivyo aliambiwa ni offside. Nyangi kaweka pembeni kwa David Richard. David anawekwa chini na Eid Suleiman Nado, free kick.
Nafasi ambayo alikuwa anakwenda David Richard na Idi Nado amemchezea madhambi ili kuongeza idadi ya viungo.
Haya, akishaweka ndani nzuri sana Juma Nyangi. Cheza Mwadini Ali Mwadini anauweka kwenye himaya yake vizuri tu.
Pambana ama wanapambana kwa ajili ya timu kuhakikisha anapata matokeo mazuri, na ameonyesha idadi mkubwa.
Chirwa, Obrey Chola Chirwa! Bao la pili kwake Obrey Chola Chirwa, lakini pia bao la pili kwa Azam FC. Shuti ya mbali. Ha ha. Inakwenda kumtesa mlinda mlango Andrew Ntala. Deflection na mlinzi mmoja wa Alliance Football Club. Mashabiki hao wameamka. Bao la pili kwa Azam FC. Chirwa akiwa anawasalimia mashabiki
Nafasi nzuri Obrey Chirwa, free space, akapiga shuti ikambabatiza Wema Sadok na kumpoteza goalkeeper. Tazama hii alivyoipokea, alikuwa akabwi, akapiga shuti nzuri na amejifunga Wema Sadok kucheza ule mpira kwenda kwenye njia, alimpotezea direction ama dira Andrew Ntala, goalkeeper wa Alliance, na wanajikuta wako nyuma kwa bao mbili.
na kutafakur kile ambacho kinaendelea katika dimba la Nyamagana. Chinedu Michael Chinedu, Siraji Juma akashuti mbali, mpira unakwenda nje.
Alliance wanahitaji kuwa na utulivu mkubwa sana ili kurejea mchezoni.
Siraji Juma unawekwa ndani, chezo unaondoshwa, anaongezea mwendo, wanaondosha katika eneo la hatari, nakimbilia Eric Andrew Ntala. Mabadiliko ya mapema yanakwenda kufanyika sasa. Johnson John Tegete anakwenda nje.
Anaingia Hussein Kasanga.
Tegete na game imekuwa kubwa kwake.
Ni mabadiliko ambayo yanalenga kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo. Kama alivyosema Kidedea, Alliance wamezidiwa ubunifu, maarifa, pengine hata nguvu, na mwalimu ameamua kumtoa mshambuliaji na kumuingiza kiungo, na anaenda kubadili sasa aina ya uchezaji, kwa maana kucheza na walinzi wanne na kucheza na viungo watano na mshambuliaji.
Wana wa Alliance kwenda kucheza vizuri namna gani? Martin Kigi,
Nafasi hii ambayo alikuwa anajaribu kuitengeneza David Richard na Mudathir Yahya alimvuta, wakapeana gas hapa na pale. Vijana hawa wote vijana lazima wapeane raptures hapa na pale.
damu inachemka.
Na mwamuzi aliona ni fair challenge, lakini baadaye akaona inazidi.
Samir Vincent Mrilo, Martin Kigi captain mwenyewe, cheza vizuri sana kwa Hussein Kasanga, Chinedu Michael, Martin Kigi kaweka pembeni nzuri sana ile pale, kwenda kucheza huko vijana Alliance. Kigi pasi haikufika sawa sawa, wameuchukua sasa Azam. Mahundi kaiweka kwa Shabani Chilunda, Chilunda, Chilunda bado kataliwa na Martin Kigi, mpira anakwenda nje, kona wanakwenda kuchonga Azam.
Kuna kitu cha
Haya, wanakwenda kuchonga kona Azam. Shaanza kona fupi, Eid Suleiman Ali anachekecha, tola nje, kona nyingine kuelekezwa Alliance. Kama kawaida umeanza tena fupi, Eid Suleiman Ali kwenda kuondosha vizuri sana Samir Vincent, Salum Bakar Salum, Good Love Mdumule. Dakika mbili zimeongezwa kupata dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Chinedu akafanya na kutengeneza kizaazaa kwa Andrew Ntala goalkeeper, na kwa sababu watu walikuwepo kucheza ule mpira.
Chinedu ha
Michael Chinedu mshambuliaji pekee kwenye mchezo leo ambaye amebakia kwenye kikosi kwa Alliance Football Club. Mwalimu amempa dhamana ya kuinusuru timu na kipigo, na hii nafasi ya mashuti ile alolipiga Mudathir Yahya bas ilimpa shida goalkeeper, akalikamata tena,
Chinedu na pisa kwenda kuwahi sasa kule Yakub Mohamed kwenda kuwekwa chini, free kick. David Richard kwenda kumsukuma kule Yakub Mohamed,
na alicheza kwa nguvu kubwa. Yakub alichofanya ni kuenda tu na kujua hii ni faida kwake. Samir Vincent huyo ambaye tayari ameshatoka na kumpisha Shaban William.
kama anafikiria kitu hivi.
Hajawa na mchezo mzuri na ni mechi yake ya tatu mfululizo kwenye ligi hamalizi dakika 90. Kwa hiyo pia hii huenda pengine inampa changamoto kidogo kufikiri anahitaji kuongeza kitu gani. Na hii ni foul nyingine ambayo Alliance wanaicheza na ameicheza nyingi zaidi. Hii inaweza ikawahatarishia zaidi kujiamini pale ambapo anapata kadi.
Mahundi Joseph shatoka kule, Niklaus Wadada wa Kiro, Nico Wadada weka ndani nafasi kwa sababu weka ndani bao la nne. Shaban Idd Chilunda, hey, hey. Anaweka kambani na staili yake ile ya kushangilia. Alliance, vijana wa shule wa Alliance wanapotea katika dimba la Nyamagana. Azam Football Club wanaweka kambani mara ya nne.
Nafasi nzuri, Nicholas Wakilo wa Dada, master assist upande wa Azam, anapiga cross nzuri. Shaban Idi ametulia, anageuka, anapiga, hakuna mtu ambaye anasogea kumgasi ama kumzongazonga. Makosa ya ulinzi anajirejelea. Tazama, Shaban anageuka mbele ya walinzi Eric Mlilo na Wema Sadok, hakuna ambaye anamgusa, na Alliance ni wazi somo alijaeleweka.
Wadada Nikolaus Wadada. Nzuri kwa Joseph Mahundi. Chilunda. Chilunda! Ah!
Shaban Idi Chilunda, kijana zao la Azam akitumikia Azam FC. Tazama nafasi ambayo alitengenezewa, alifinya mtu akaenda. Hiyo inaitwa, hiyo ni double bila shaka, wameenda wote wawili, na inaonyesha namna ambavyo Shaban Idi anazidi kuwa mkomavu kadri ambavyo anapata nafasi, na huenda akawa ni hazina kubwa sana kwa Azam Football Club kwa hiki ambacho anakionyesha kwenye mchezo leo.
Wadada. Sana Abubakar. Imepita hiyo nzuri sana, kishaongeza kwa Obrey Chola Chirwa. Cheka maji ndani kule, nafasi, anapoteza nafasi nyingine. Shabani Chilunda hana huruma na wadogo zake Alliance.
Kuna jambo analitafuta Shaban Idi Chilunda, na akiwa anahitaji pengine kutafuta hat-trick. Nafasi nzuri ambayo alitengeneza Obrey Chirwa, cross ilikubali, wote walishaenda. Bahati mbaya Shaban Idi Chilunda makalio yake ya eneo la kusimama, namna alivyojiposit hakuwa eneo sahihi, akashindwa kupiga ule mpira ukujaa.
Kiwa anakwenda nje, Good Love Mdumule
Na yuko pale Zabona Hamis. Sasa haya ni mabadiliko rasmi ambayo yanalenga pengine kutengeneza uwiano mzuri wa namna ya kucheza. Zabona Hamis, jezi nambari 14, ameingia nafasi, ana uwezo mkubwa.
anapita nao Siraj Shuma. Mwamuzi anasema hiyo ni goal kick.
Alliance wanapofanya mabadiliko nguvu inaonekana kuongezeka, lakini nguvu ambayo hii ni nafasi ambayo Siraji Juma alijiangusha tu kwa mujibu wa picha za marejeo, na mwamuzi anaonekana kufanikiwa.
Richard kisha toa pasi Fyongo, wanakwenda kuwahi Azam. Shabani Idi Chilunda kaweka nzuri sana kwa Obrey Chola Chirwa. Chirwa! Chirwa! Buffalo striker, bao la 5 na bao la 3 kwake, hat-trick kwa Chirwa. Anakwenda kuadhibu wanafunzi. Alliance Football Club wanapotea katika dimba la Nyamagana. Bao la 5 mkono wanakwenda kupigwa namna hiyo. Alliance, Alliance. Hey. Benchi lao ndio hivyo linavyoonekana. Bora kuwaita mara tatu Alliance Football Club. Hii inaashiria nini? Bao la 5 kwa Azam Football Club.
Nafasi nzuri 1-2 alianza Obrey Chirwa, tandika shuti moja kali sana. Uchezaji, tazama, Chirwa alikuwa kama anataka kupiga pasi hivi, akapiga shuti, mlinzi yule Wema Sadok alimpotezea direction goalkeeper Mtala, na alichokifanya Chirwa ni kutumia experience ama uzoefu aliokuwa nao kwenye VPL,
Kuna kuchukua nafasi ya Salam Abubakar Salum Sure Boy.
na ni mabadiliko ambayo mwalimu Aristica Cioaba analenga pia kuongeza nguvu zaidi ya ukabaji eneo la kiungo. Anaingia kijana
Kucheza vijana wa Alliance. Martin kauchapu mzuri sana kwa Zabona Hamis. Tulia nao. Chini ya Michael. Kamata mlinda mlango wa Dina Ali. Obrey Chola Chirwa bila shaka ndo anakwenda nje kwa upande wa Azam Football Club.
Kasim yule, nafasi yake inachukuliwa na Abal Kasim Hamis ambaye alisajiliwa kutokea Kagera Sugar msimu uliopita, miongoni mwa vijana wenye vipaji vikubwa kucheza eneo la kiungo cha ushambuliaji. Na hili ni goli la Obrey Chola Chirwa ambaye alitandika fataki kama si kuachia guruneti lile ama bomb. Na mwalimu Aristica Cioaba anawapa pia vijana nafasi kwenye kikosi chake.
Haya, hatari nyingine kwenye lango la Alliance. Shabani Idi Chilunda yuko chini. Shabani Idi Chilunda na kabumbu huku inaendelea.
Bila shaka amepata bugdha, na Shaban aliguswa kidogo kwenye mguu wake wakati anamiliki ule mpira. Ni wazi Eric Mrilo yule, na hakukuwa mawasiliano mazuri sana kati ya Shaban Idi Chilunda.
Mudathir Yahya Abbas, Idi Selemani Nado, Abal Kasim, Idi Salman Nado anacheza mlinda mlango Andrew Ntala. Selemani Nado.
Shuti la kwanza Abal Kasim amepiga pasi nzuri. Shuti la kwanza leo kwa Idi Seleman Nado baada ya kusogea mbele, baada ya kumpisha Abdallah Masudi kucheza eneo la kiungo pale. Sasa anasogea na fanya jaribio zuri sana.
Kona hiyo ya Idi Seleman Nado kushaondosha na Juma Nyangi. Mahundi, Masud Abdallah nakataliwa mpira pale vizuri sana na Eric Juma Nyangi.
Ndivyo sivyo.
Nicholas Wadada wa Kiro. Free kick.
Nicholas Wakilo wa Dada alikuwa kwenye umiliki wa mpira, kachezewa ndivyo sivyo na Siraji Juma.
Idi Nado. Shika maji nzuri sana ndani, ukataa mpira pale unaondoshwa na Martin Kigi. Idi Nado. Idi anapita. Kataliwa kule na Martin Kigi, anamiliki Siraj Juma. Kigi. Hussein Kasanga. Haya, nafasi nyingine kwa Azam. Chilunda, Shabanidi Chilunda, Chilunda, Chilunda. Chilunda na Andrew Ntala, cheza vizuri sana Andrew Ntala. Lango lilikuwa liko wazi.
Andrew Ntala alichokifanya ni kujitoa tu kwamba liwalo na liwe, na hii ni nafasi ambayo alitengeneza Shaban Idi Chilunda.
Sema ameuza nyumba.
Alifanikiwa kumpiga chenga, lakini akatoka naye nje ya ile ama penalty area na akaenda kufanikiwa kutoa ule mpira nje.
Mahundi, Eid Suleiman, Lala Masud. Piga shuti ya mbali ile Mudathiri ya Abbas. Dada Mahundi, Donald Ngoma, Shabani Chilunda. Kwenda kujaribu Shabani Idi Chilunda.
It's nice try. Jaribio zuri kutoka kwa kijana Shaban Idi Chilunda. Tazama ball possession yake, press, namna pia uwezo wake wa kutuliza mpira na kugeuka ni mzuri sana, na anaonesha ule uchu wa asili ama kariba ya mshambuliaji
Agri Morris. Dakika 90 ndo zimetimu namna hiyo katika dimba la Nyamagana hapa jijini Mwanza. Mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Vodacom Tanzania Bara, Alliance Football Club wakikubali kipigo kizito kweli kweli cha mabao 5-0. Obrey Chola Chirwa akipiga hat-trick katika mchezo wa leo, lakini Shabani Idi Chilunda akiweka kambani mabao mawili kwa upande wake na kufanya idadi ya mabao 5 kwa Azam Football Club katika dimba hili la Nyamagana. Ni wakati mzuri sana kwa Azam. Mchezo uliopita wakipata ushindi wa bao 1-0 katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Bao lilikuwa kwa kambani na Iku Mohamed, lakini leo mabao 5, maana alama zote sita zinakwenda pale Chamazi Complex.
mazuri zaidi.
Malizika hapa katika uwanja wa Nyamagana ambapo Alliance FC wameweza kupoteza ama wamepoteza mchezo wao mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuruhusu kipigo cha goli 5-0. Lakini nipo na mfungaji wa goli 3 Obrey Chirwa. Obrey Chirwa, changamoto gani ambazo ulikutana nazo katika michezo 8 iliyopita na leo mchezo wa 9 unafunga goli la kwanza na la tatu katika Ligi Kuu msimu huu?
Hamna changamoto, hamna, because tuenze kushirikana viongozi. Viongozi wananiambia mambo kibao, kunipa moyo ati mpira uko hivi hivi. Mwisho wa siku wananiambia ati utakuja kufunga.
Naam, hongera sana kufunga. Lakini unaweza kuona sasa malengo yako msimu huu ni kufunga goli ngapi?
Malengo yangu msimu huu siwezi kusema ati nitafunga magoli 20 na niweze kufunga na magoli 10. Mwenyezi Mungu anajua nitafunga magoli yangapi.
Lakini una malengo yako pia, japo Mungu atakusaidia, lakini wewe lazima uweke malengo.
Hamna malengo ndiko naye, bali ni ushirikina uwanjani na wachezaji wangu na benchi ya ufundi.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Naam, huyo ni Obrey Chirwa akijaribu akizungumza baada ya kufunga hat-trick yake ya kwanza. Ni mechi yake, ni goli zake za kwanza. Goli la kwanza amefunga katika mchezo wa 9 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia amefunga goli 3 na yeye ndo anaongoza kwenye ile orodha ya wachezaji wa Azam FC ambao wamefunga goli nyingi. Yeye anakaa pale akiwa na goli 3 akifuatiwa na Donald Ngoma ambaye ana goli 2. Lakini niko na Eric Mlilo. Eric Mlilo, wewe ukiwa kati ya mmoja kati ya wachezaji wako kwenye safu ya ulinzi, mechi 11, mechi 12, goli 14 mnaruhusu. Changamoto hasa nini hasa ukiangalia pia kwenye mchezo huu wa leo?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu tumemaliza game salama. Na pia naona ni mpira, maana ndio hivyo. Ndio game kwamba tulikuwa tumepanga tuweze kupata ushindi lakini imeshindikana. Kwa hiyo wamekuja wamejipanga, ndio hivyo wameweza kudhibiti tumepata goli.
Lakini takriban karibu kila mchezo mnaruhusu goli. Labda wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnacheza kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo unaweza ukawa unajua zaidi tatizo ni nini labda pengine, au safu yako ya kiungo inawaangusha nyewe walinzi.
Ni makosa madogo madogo ambayo tayari teacher naona sasa hivi atafanyia kazi na itawezekana. Na mechi changamoto hatujaruhusu magoli na hapa tumeruhusu goli, kwa hiyo tunasikitika, hata sisi binafsi hatujafurahia hivi tulivyofanya.
Mchezo ujao mnakutana na Yanga. Sasa kwa mwenendo huu unaona pengine mnaweza kwenda kuyafanyia kazi haya na kuweza kuwakabili Yanga mkiwa katika hali nzuri zaidi.
Ya lazima tusirudie makosa, yani kocha kaona sio wenyewe wachezaji lazima tufanye juhudi tupate ushindi katika mechi ya Yanga.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Naam, huyo ni Eric Mlilo ambaye amejaribu tu kuzungumzia kutokana na mwenendo wa Alliance FC ambao leo mpaka kufikia mechi ya 12 tayari wameshapigwa kipigo kikubwa zaidi kwa kuruhusu goli 5-0. Lakini Azam FC tangu msimu umeanza, huu ndio ushindi wao mkubwa zaidi wa goli 5-0. Nirudishe matangazo haya kwa Idi Salum Kidedea kuweza kuyafunga.
Shukrani sana Michael Johnson Nguli, tumekupata vizuri na interview ya wachezaji wa pande zote mbili, Obrey Chola Chirwa akipiga hat-trick, lakini pia Eric Mlilo na akizungumza hivyo ambavyo tumemsikia. Mchezo wa leo wa ligi kuu ya kandanda Vodacom Tanzania Bara katika dimba la Nyamagana hapa jijini Mwanza. Full time Azam Football Club 5 Alliance kutoka hapa jijini Mwanza 0. Mimi ni Salum Kidedea, mwenzangu alikuwa ni Oscar Nixon. Bye bye.